Kwa stori ambazo nilizipata kwamba Harmonize alimtongoza manzi wa Fido Vato.
Mm.
Hebu tuambie scenario ilikuwaje?
Kibushuti.
Ehe.
Kibushuti.
Ah, kwa hiyo Konde ni kiboshuti.
Kibushuti. Kitimberland kile.
Eti Kitimberland.
Kibushuti.
Okay.
Kitimberland kile.
Eti kiti.
Ehe. Hebu tuambie scenario Harmonize ilikuwaje akamtongoza manzi yako?
Yule amna, ni mambo ya kazi. Unajua, alipigiwa simu akaambiwa kuna video vya Fyade.
Ehe.
Mm.
Na
Leo akaambia maelekezo ni hivi jomba. Unachukua hoteli apartment, mimi nakaa kwenye apartment, utaniambia nije kwenye location, sababu kumbe walishamtumia location kwenye picha kabla.
Mm. Mm.
Okay. Bila wewe kujua sasa.
Mimi najua.
Okay.
Ameniambia maza naenda kupiga kazi.
Mm.
Anatumiwa hela, ametumiwa tiketi, nitafikia mpaka anapofikia ananiambia.
Mm.
Sasa ikafika hiyo siku ya kazi. Oya, location mtoto anauza wapi? Anashangaa location inasoma vijijini.
Eh eh.
Eh.
Sasa location inasoma kijiji tena jomba.
Mm.
Akaambia huko kijiji kuna nini jomba? Bendo njoo kwanza, ambia wewe niambie location ni wapi?
Mm.
Ambia tu tumiti akamiti naye akajaribu mama sijui somesha.
Anamuimbisha.
Mama mpaka kamlazimisha maza, alikuwa na show Mbeya sijui huko.
Mm.
Kamsindikiza mpaka airport, maza akamlazimisha.
Mm.
Wakati anarudi sasa kutoka huko Mbeya, dem bado yuko hoteli, akamwambia msubiri ndo aje ushoot video.
Mm.
Akamlazimisha dem, njoo unipokee.
Mm.
Okay.
Dem akakataa, akazima simu usiku.
Mhm.
Akatuma message moja hatari, umenizarau nini nini nini, yani sitaki. Dem akamwambia mzuka basi, wewe si kibushuti tu mshamba.
Mm.
Fanya hivi, maelekezo, rudi, kata tiketi yangu ndudi zangu Chuga Moko.
Mm.
Rrrr, kazingua, njoo chukua tiketi saa 8 mchana sijui, rrrr, nitakutumia location.
Mm.
Mara katuma location tena kwa dereva, dereva akisoma location, sasa mbona anasoma kijiji?
Mhm.
Sababu mshamba akamwambia mchunie, ngo nikampigia mtu akapatiwa tiketi, mtoto akarudi.
Okay.
Mama la mama pia na yeye ni mtu wa Chuga.
Yeah.
Yeah, ni mtu wa Chuga.
Okay.
So baada
Ni mtu wa Chuga, ni akupidwa si mpaka ujieleze vizuri. Oh, baba.
tumeelewa.
Sawa.
Sasa baada sasa ya kuweza kugundua, kwa sababu najua mama la mama ndo alikupa taarifa. Sasa kwa upande wako wewe kama Fido ukaweza kumlipia mama la mama tiketi ya ndege akarudi Arusha.
Mm.
Ndio.
Hatua ya kwanza baada ya hiyo scenario kuhadisiwa na mama la mama, ulichukua hatua gani?
Yeah. Nimevunga tu. Nimevunga.
Umemchunia
Nimevunga.
au kumpigia simu?
Nimevunga. Sitakuwa evidence sasa jomba, kitu baadaye kitokea.
Oh.
Ni kila mtu ana kinyongo, mtu akimfanyia mtu kitu kibaya.
Yeah.
Special kwa mwanamke wako.
Na unaamini kwamba Harmonize alikuwa anafahamu kabisa kwamba huyu ni manzi wa Fido?
Okay. Anasoma. Sikibushuti sasa anapenda mamanzi. Sasa unaona mambo yake ya mamanzi manzi.
Anapenda watu wenye udongo mwingi.
Mpaka unaweka ni picha ya manzi hapo mgongoni wewe masomo.
Mimi
Wewe sasa uko dawa na mapenzi. Niweke ni manzi mgongoni. Mazangu wenyewe sijaweka picha yake. Kipicha ya manzi ase. Hata kama kumpenda sio hivyo.
Kwani